Naam, unaendelea kuitazama DiraYaMagwiji #Jamila na Wanjiru. Tukisonga mbele, chama cha walimu wa shule za sekondari na vyuo KUPPET kinataka uchunguzi wa haraka na wa kina ufanywe kuhusiana na kifo cha mwalimu aliye pia mwanablogi Albert Ojwang' kupitia kuwasha mishumaa katika sehemu mbalimbali za humu nchini wakitaka haki itendwe. Wanachama wa KUPPET pia walitaka naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat ajiuzulu, wakisema kuwepo kwake katika huduma ya polisi kunatatiza uchunguzi.
Mauaji ya mwalimu Albert Omondi Ojwang' akizuiliwa na polisi yanaendelea kuwakera wengi nchini, hasa walimu wenzake. Wakiwa wamevalia sare zao rasmi na kuimba nyimbo za huzuni na muungano, wanachama wa KUPPET katika kaunti ya Embu waliwasha mishumaa ili kushinikiza haki itendewe mwenzao ambaye hadi kifo chake alikuwa mwalimu huko Voi.
This narrative is unacceptable. It raises serious questions that demand immediate and transparent answers. We demand a thorough, impartial and swift investigation into the circumstances surrounding Albert's death. We demand to know who was responsible and why this promising young man was so cruelly cut short.
Walimu hao walishinikiza kujiuzulu kwa naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat mara moja ili kuwezesha uchunguzi wazi ufanyiwe mauaji ya Ojwang', la sivyo wagome na kufunga shule zote katika eneo hilo.
Lagat aondoke ili uchunguzi ufanywe kwa njia thabiti. Licha ya hayo, sisi KUPPET tutaita walimu wote tuandamane na tutoe watoto tuambie waende nyumbani. Sisi hatutaki mchezo. Sisi we are serious people, na ukigusa mmoja wetu tunakunja sote.
Ojwang' aliaga baada ya kukamatwa kwa madai ya kumharibia jina naibu inspekta jenerali wa polisi.
And as the teaching fraternity, we stand to fight injustice.
Maandamano mengine kama hayo yaliandaliwa katika kaunti ya Migori.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Walimu wanachama wa KUPPET waliwasha mishumaa kuashiria hatua ya kuwasha moto wa ukweli na ambao hautazima hadi pale haki itakapotendewa Albert Ojwang'.
We want to empathize with the families of those who have lost their lives, and particularly the family of Albert Ojwang', who was a committed teacher, a person who stood with his people and his students, and who was a demonstration in himself of the values of the society. He pointed out issues to do with corruption and injustice in this particular country. And that is what his accusers are actually accusing him for.
Pia walitaka maafisa wote waliotajwa kuhusiana na mauaji hayo wakamatwe na kushtakiwa, wakisema kuwepo kwao katika huduma ya polisi kutavuruga ushahidi.
IPOA to come out strongly so that those that are involved or those that are accused to have been involved should first of all step aside. We are calling the president of this country, His Honorable Ruto, to ensure that those that are involved, are accused, are alleged to have been involved, first of all step aside so that we can trust the results of the investigation. As things are now, we don't trust that anything can come out of this investigation.
Na baadhi ya viongozi wa kidini wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha Pentecostal Voice of Kenya Peter Manyuru pia walijiunga na shinikizo hilo, wakitaka uchunguzi wa haraka ufanywe kuhusiana na mauaji hayo na kukomeshwa kwa mauaji ya kiholela.
Many Kenyans have been subjected to untold suffering through such acts of barbarism, particularly at the hands of rogue elements in the police, who ironically are entrusted with the sacred responsibility of protecting our lives and properties. Serikali yetu ikaweze kusimama imara na kuweza kukomesha visa kama hizi isiwahi tokea tena.
John Kahiro, DiraYaMagwiji.